Naitwa Irankunda Mwajuma. Mi nimekumalia kwenye maisha ambayo sio kwa mazuri. Namshukuru Mungu hapa nilipofikia, ila siwagi nakata tamaa. Mimi ni mwanamke ambaye naijua kutafuta na ni mwanamke ambaye na napambana na hali. Kuna wenye wamesota zaidi yangu. Kuna wenye walikuwa wanalala barabarani kwenye vigunia, lakini mimi sikufikia huko, lakini niliteseka tu. Nianza mpa mamangu hela unga ningali na miaka 10 yani. Ya, miaka 10. Nauza miwa, nauza karanga. Yeye mara mingi ndo anakuwa hapa. Ya, mimi sometimes naenda Kampala, narangua, nikileta cheki inapatikana, tunagawa hivyo. Eti goli ni za mwanzo, maishani kuna vingi vikwazo. Amka mapema ukachape kazi kwa bidii, maisha sasa ni kufanya kazi kwa sana. Mdharau kazi ufa maskini, utaishije ukiwa mjini? Kijijini kwetu kule kuna jembe, ndugu we acha uzembe, pambana usiku na mchana, pata riziki yako lishawana, pambana bila kutazama, wala usijali lawama.
Wapenzi watazamaji wa ASOV TV, karibu kwa mara nyingine tena kuweza kuungana nasi kunako TV yenu, TV ambayo mnayopenda, tukiwakaribisha popote pale mlipo kuweza kuungana nasi kunako kipindi wanawake, ambapo kwa leo tutaweza kuzungumzia kuhusu mwanamke na shughuli ima mwanamke na kazi, ambapo kwa leo ni tofauti kabisa. Tutakuwa na mwanadada ambaye vile ni ana shughuli mbalimbali, anafanya biashara vile vile ni msanii. Nitakukaribisha tu mpenzi msikilizaji uweze kuungana nami Ashura Kasiim maarufu Dabijou kunako kipindi hiki tuweze kuwaletea mengi ambayo pengine ulikuwa yafahamu kwa wale wanawake ambapo huwa wanajifikiria kuwa kazi ya mwanamke ni kuikaa tu nyumbani, ni kufanya shughuli za nyumbani, ama vile vile mwanamke anaposhindwa kujishughulisha ama anaposhindwa na kazi yoyote basi ni kuchukua uamuzi wa kuweza kuikaa tu nyumbani. Nitakuomba tu mpenzi msikilizaji uweze kuungana nami Ashura Kasiim ima Dabijou kunako kipindi hiki usikie namna wengine wanawake wanavyojishughulisha. Karibu sana.
So
Dewey on the mix.
najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tunaweza. Tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele.
Wapenzi watazamaji, kama vile tuliweza kueleza, tumeweza kutembelea hapa Bwiza, barabara ya 5 namba 45, ikiwa tunaye mwanadada hapa ambaye anafanya mambo ya biashara kama vile tuliweza kufahamisha. Tutakuwa naye kunako kipindi chetu hichi cha wanawake kuweza kuwaelewesha ama kuwaonesha pengine kwa wale wakina dada kuwa mwanadada anaweza akajishughulisha, mwanadada anaweza akafanya mambo mbalimbali, anaweza kujishughulisha na shughuli mbalimbali ili kuweza kujikwamua kunako maisha. Tunaye mwanadada ambaye anaitwa Irankunda Mwajuma, ima jina lake la kisanii hatukulisahau ni Dodo Burundi, Dodo Burundi. Anafanya mambo ya music, anaimba. Usishangae mpenzi msikilizaji, anafanya kazi ya music na vile vile anafanya mambo ya biashara. Pengine ataweza kutueleza kazi zake nyingi ambazo aliweza kuzipitia ili kuweza kufikia sasa kuweza kuwa tu mwanamuziki.
Ama vile vile kuweza kuwa akifanya biashara, na pengine ataweza kutueleza biashara yake anaifanyia wapi. Ni biashara anaipata hapa hapa Burundi ama anavuka nchi nje ya nchi. Karibu sana Dodo.
Asante.
Vipi hali yako?
Poa.
Na kuona hapa uko kunako mishemishe za kuweza kuuza nguo. Pengine unaweza ukatuelezaje kwanza? Pengine kuna yule mpenzi mtazamaji wa ASOV TV anaweza akapendelea kuweza kujua historia ya maisha yako kidogo tu. Karibu sana.
Nashukuru. Halafu kama alivyosema naitwa Irankunda Mwajuma, ila kwa AKA ndo anasemaga Dodo Burundi, ni mwanamuziki.
Naam.
Vile vile pia napenda kazi, napenda kujishughulisha na kazi. Sipendi kukaa nyumbani, sipendi nisubiri niletewe au nipewe, hapana. Kwa ni mwanamke ambaye nayejielewa, ambaye napambana sana sana, najituma.
Na pengine ikiwa hutojali unaweza ukatupa historia yako ya maisha kidogo, pengine we ni nani, ulisoma, una wazazi. Pengine kuna yule ambaye anaweza akapendelea kujua zaidi, kama kina Darish Kanziko akiwa Londres anaweza akapendelea zaidi kuweza kujua huyu ambaye tutakuwa naye kunako kipindi cha leo ambaye atakuwa na Dashura ni nani, historia yake ni ipi, au vile vile Dajane Masimango anaweza akapendelea kuweza kujua historia ya maisha yako. Karibu sana.
Ya historia ya maisha yangu ni nzuri na ni mbaya vile vile, umeona. Ni historia ambayo inasisimua, kwa sababu nilikuwa kwenye mazingira ambayo siwezi kusema si wale watu ambao wanaenda kwenye mamedia wanasema kwetu tulikuwa matajiri, kwetu tulikuwa na magorofa, kwetu tulikuwa
Na hasa hasa kuna baadhi ya watu huwa wanapenda kuficha.
yeah, kuna watu ambao wanapenda kujiproud, wanajiproud kwenye maisha yao, umeona. Kwa hiyo hicho kitu unakuta kinamkosti mtu, kwa sababu unaweza hadisia historia yako ikawa fundisho au funzo kwa mtu wengine. Inaweza kuwa ni ushuhuda, petete unaweza ukapata hata mtu akasema, ah, huyu mwanamke acha nimsaidie, acha nifanye hivi, lakini watu wengi huwa wanavificha, yani wanapenda kuweka kwenye mitandao wajiproud, waweke maisha ya juu wakati maisha yao ni ya chini. So mi nimekumalia kwenye maisha ambayo sio kuwa mazuri. Nilisota sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu mi ni mwanamke ambaye nayejua kutafuta na ni mwanamke ambaye napambana na hali, unaona, na siwagi nakata tamaa kwenye maisha. Namshukuru Mungu hapa nilipofikia, ila siwagi nakata tamaa, unaona. So babangu alifariki nikiwa mdogo. Mamangu alinilea kwa shida, mamangu alisota sana, mamangu alisufrire. Ni mambo mengi sana, huwa sipendi kuyaongelea.
Na hapo hapo Dodo, pengine unaweza kuzungumziaje? Kuna mtu anaweza akasikia unasema kuwa mimi unasema kuwa ulizaliwa baada ya kuzaliwa baba yako akafariki.
Yeah.
Pengine mama yako ni mjane. Baba yako alifariki, aliwacha mkiwa wangapi kuna kwa familia?
Yaani ni tuko wa sita, wanawake watatu, wanaume watatu.
Naam.
Yeah.
Ukizungumzia ugumu wa maisha, vipi kuhusu maisha, ilikuwaje wakati baba yako alipofariki, ilikuwaje maisha?
Asi unajua tena kama mzazi mmoja akitoka, wakati ndo mnakuwa ndo tegemeo, kwa sababu mama yangu alikuwa ishakuwa mtu mzima, afu alikuwa ishakuwa sana na mama yangu ni mkulima. Baba alivyokufa tu ilibidi mdogo yake na baba akataka amchukue mama yangu. Sasa mama yangu akataa, sema hapana, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Ikapelekea mpaka mama yangu kumroga. Mama alikuwa anakimbia barabara, amevua nguo, amefanya nini, lakini Mungu akasaidia, tukapigana na maombi, tukaomba sana mpaka mamangu akapona. Kwa hiyo tulisota, tukakuwa tunamtafutia mama kutokeana na hiyo hali ambayo walikuwa wamemtendea. Ikabidi sasa sisi watoto ndo tutafute, tupambane hivyo tu mpaka hivi.
Na kupambana, pengine ikiwa una kumbukumbu, mlianza kupambana wakati baba alipoondoka, ulikuwa na miaka mingapi?
Yeah. Nilikuwa kama miaka 7 8 hivyo. Yeah.
Miaka 7 8. Uliweza Unaweza kuzungumziaje wakati ulikuwa na miaka 7, uliweza kweli kutafutana maisha au ilikuwaje?
Yeah, nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasoma kama ni somo la kwanza hivi. Lakini nilikuwa na akili sana. Nilikuwa na akili, nilikuwa naenda shule, nikitoka shule na nauza miwa hii barabarani. Kata miwa nauza, nampatia mama hela ya unga, najinunulia kae mwenyewe. Nilisoma kwa hiyo hali iliendelea hivyo mpaka ifika wakati sasa nikashindwa sasa. Kaka yangu alikuwa ni taxi moto. Kaka yangu akasema ugumu wa maisha unakuwa mkubwa sana. Akachukua ile pikipiki akaiuza.
Yaani upande wenu nyinyi peke yenu kama vile mlivyozaliwa na mama yenu, baada ya mama yenu kupata matatizo ya kuweza kuchanganikiwa, ilibidi muweze kujikwamua peke yenu, hapa kuwa familia kuweza kusaidia.
No, unajua mamangu ni mtu wa Muinga, mamangu ni mtu wa Birimani, familia yake yote ni wa huko, afu ni watu wa kulima yani. Yani sisi tulikujaga huku bado wadogo yani. Alafu baba ndo akafika na fariki.
Na alipofariki kusema muweze kupata chakula, ada ya shule ilikuwaje?
Yeah, hivyo hivyo tu tulikuwa kama watoto yani watoto mayatima. Wewe unaonaga barabarani watoto yatima walivyo? Ya, tulipitia yale maisha na sisi, omba omba, tunaenda huku, njaa yetu, jua letu. Hivyo mtu anatoka mbali, asikwambie mtu. Kila mtu sema tu watu huwa hawapendi kuweka maisha yao kwenye mitandao wakati inakuwa ni story. Yani kama ni story si inafundisha kila mtu, yani inakuwa ni funzo. Kuna mtu unakutana alisota kuliko wewe. Kuna mtu aliteseka kuliko wewe, lakini mimi huwa nakuaga mkweli ikifika hiyo sehemu ya kutaka mimi yani kama nikiongelea nilikuwa hivi, niliishi hivi, huwa mimi nasema, kwa nini nifiche sasa? Kuna wenye wamesota zaidi yangu. Kuna wenye walikuwa wanalala barabarani kwenye vigunia, lakini mimi sikufikia huko, lakini niliteseka tu. Nilikuwa nauza vile vyote vya masashe ya vile watoto wanawake tumechoka, tumefanya nini, nikimaliza naenda shule. Unaona? Hivyo tu. Yeah.
Na sijui kuwa uliweza kufikia kupata shahada kutokana na hiyo hali ya kuweza kutafuta pesa ya daftari unajitafutia mwenyewe.
Yeah.
Sijui kuwa na ada ya shule vile vile uliweza kupata uwezo wa kuweza kuilipa.
Tulikuwa tulipi kwa sababu ilikuwa ni leta. Tulikuwa tulipi hela, sema tu hii karamu nini, unajinunulia mwenyewe. Na kula vile vile, natoa hata hela ya kula. Yani anza mpa mamangu hela ya unga ningali na miaka 10 yani. Yeah, miaka 10. Nauza miwa, nauza karanga, nauza yani vyote vyote tu twende. Yani tu yale maisha ya mitaani ya si unajua tena watoto yatima wanavyokaaga. Yeah. Ndio maana huwa mimi nikipita barabarani unakutana eti kuna mtoto yuko barabarani, eti ametoroka wazazi. No, hauwezi kujua. Ya, unajua kuna watoto wanaombaga barabarani, afu unakutana mtu anamnyima ile kitu ule mtoto, kwa sababu anaona wewe si umetoroka wazazi wako. Hapana, kuna wengine wanafanya vile kwa sababu maybe ni wayatima au ugumu wa maisha kwao. Unakuta ndio wazazi anao, lakini ugumu wa maisha.
No.
Yeah.
Ni hapo tukirejea nyuma kidogo, Dodo Burundi, unaweza ukaelezeaje? Nimesikia unazungumzia kwa ulikuwa na kaka ambaye aliweza kuchukua majukumu ya nafasi ya baba, kusema aweze kuwatafutia pesa, ada ya shule, matumizi ya kula, ilikuwaje?
Ya, kakangu alienda South. Ibidi kaka aende South. Tulikuwa na maisha ya kupanga. Alhamdulillah, Mungu akamsaidia, tukanunua kwetu. Ikabidi na mimi nikakua, yale maisha tukasahau. Nikaanza kujifunza kusuka. Ya, nikawa nasuka mpaka nikaenda South nikasuka, mpaka nikarudi nikafungua saluni, watu walikuwa wanaijua ilikuwa Kamenge. Hivyo tu na maisha naendelea tu pole pole, lakini namshukuru Mungu.
Na tukirejea nyuma kidogo, nasikia kuwa iliwahi kufikia kuweza kufungwa familia nzima. Ni kweli?
Yeah. Yeah.
Mkingaliki wadogo, uliweza kupata kuingia kwenye jela bado ukingaliki mdogo?
Yeah. Ya, kakaangu alienda kauza ile pikipiki. Sasa anatafuta nauli, akaenda South. Kwa hiyo yule mwenye pikipiki alikuja kutuzua familia nzima, mama, sisi wote tukafungwa, lakini Mungu akasaidia, mamangu akaenda kauza sehemu, ile hela ya kulipa haikutosha, lakini kaka Mungu alibariki, alipata hela akaja akatugomboa, akalipa ile pikipiki ya watu.
Yaani inawezekana mtu kuweza kuiba, pengine kuiba ama kujisaidia kutokana na ugumu wa maisha.
Yeah.
Na
Kuna mtu anaiba kwa makusudi, Maybe kwao hawakosi kitu, iko vizuri, lakini ile tabia tu. Na kuna mwingine anaiba kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na kabla kwenda kuiba na unasali anaomba Mungu, Mungu nisaidie nisikamatwe, kwa sababu hali ngumu.
Naam.
Yeah.
Tunasikia wewe ni mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki, unafanya mambo ya wanamuziki. Pengine unaweza ukatuelezaje una miaka mingapi kunako game hii ya sanaa?
Ni mwaka tu mmoja na miezi.
Nyimbo ngapi kwa sasa?
Na nyimbo 5, 3 ndo ziko kwenye YouTube channel yangu ya Dodo Burundi. Alafu zingine ni tunasubiri tutengeneze video.
Na pengine kuna yule ambaye anatufuata kwa mida hii anaweza kupendelea kujua ilikuwaje kusema uweze kuingia kunako mambo ya sanaa.
Kwanza ningali mdogo. Kipindi kwanza shida zimekuwa nyingi. Ilibidi watu tuokoke. Mama yangu kusema apone tulimpeleka kwenye maombi. Umeona, ikabidi tuokoke, tukamkimbilia Mungu. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa mwimbaji kanisani. Nilikuwa na yani utundu tu mwingi ule wa kitoto kutokeana na hali ya maisha. Ya, kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa navipenda. Nilikuwa nasema mimi ipo siku nitakuwa hivi, kama hivi wewe umekuja kunihoji. Ya, sikuwa nategemea kama naweza nikaenda kwenye redio nikaongea story yangu. Kwa hiyo hivyo tu, yani nilikuwa napenda kuimba sana sana sana.
Na ndio ikatokea kuwa mwanamuziki.
Yeah.
Au vile vile kuna kitu ambacho kiliweza kupelekea kwa sababu kuna wale watu ambao unakutana naisha anasema mimi nakuaga na hamu pengine kuwa mwanamuziki siku moja. Mimi nakuwa na hamu pengine niwe daktari siku moja. Upande wako pengine hilo alikuwepo au?
Yeah. Nilikuwa najua ipo siku tu nitakuwa mwanamuziki. Yeah.
Pengine kuna wengine wanamuziki walikuvutia.
Hapana, nilikuwa napenda kuimba sana. Yeah, nilikuwa napenda kuimba kanisani, nyumbani nachukua bidoo napika, niko naimba. Hivyo, nilikuwa napenda.
Na pengine vile vile kuhusu biashara, unaweza kuelezeaje kuhusu biashara? Ilikuwaje kuweza kuingia kunako mambo ya biashara?
Biashara, kwanza nilikuwa na salon, salon nikaifunga. Nimekaa muda kweli, ya, mpaka hata hela nilikuwa nishaiharibu. Nikakaa chini nikafikiria kitu gani ambacho naweza nikafanya tena. Kabidi nianze kuwa naenda Kampala, narangua vitu kimya kimya nauza kwa watu. Ya, mpaka nikapata rafiki, ikabidi tuchange, ndo tukafungua ifasi biashara nguo. Yeye mara mingi ndo anakuwa hapa. Ya, mimi sometimes naenda Kampala, narangua, nikileta cheki inapatikana, tunagawa hivyo. Ya hela ya unga ndogo ndogo sizikose, lakini siwezi kusema eti duka hili ni la kwangu peke yangu. Hapana, sipendi comment zile za kunitukana. Unajua mimi kuna kitu ambacho kinakuwaga kinaniboa, unaona? Hii ni dunia. Na ukishaona kama hii ni dunia sote tunapita. Na kuna kitu kinakuwaga kinaniuma kama mtu hakujui. Hajui wewe ni nani, hajui wewe ni mtu wa aina gani, hajui unaishije. Hajakuumba, yeye mwenyewe ameumbwa vile vile. Alafu anaenda kwenye komenti, anatoa matusi, anakutukana, anakuambia vibaya. Why? Mtu hajui historia yake. Hujui alipitia magumu mangapi. Hujui alipotokea ni wapi. Hujui alishajichokeaga na ugumu wa maisha. Wewe tu unaenda utamtukana maskini ya Mungu. Sio vizuri. Kuna kitu kinakuwa kinaniboa kwenye mitandao sana. Unajua mimi nilikuwa nishasimamisha interview muda mrefu. Na hivi nazifanya kwa sababu nimeachia ngoma yangu mpya. No, lakini entertainment kama mtu huizoei unaweza ukaiacha tu kwa sababu ina vikwazo vingi, jaribu nyingi. Mtu wewe ndo wa kunisapoti, wewe ndo wa kunisaidia, wewe ndo wa kukamata hii linki unaisambaza nipate hata support zingine, afu tena wewe ndo uponde tena. Inakuwa haipendezi. Yeah.
Nimesikia unazungumzia kuhusu unasema kuwa kuna ngoma yako mpya ambayo iliweza kuiachia. Pengine unaweza ukawakubalisha wale ambao wanatutazama. Ni wimbo wako upi ama inaitwaje ngoma yako?
Inaitwa Telefone. Ya, ni ngoma mpya tumeachia ikiwa audio, lakini soon tutashoot video.
Ndiyo. Na pengine mnamo kazi zako, mnamo nyimbo zako ambazo uliweza kuziachia, pengine kuna nyimbo yako ambayo iliweza kukujulikanisha ni ipi, au pengine kuna nyimbo yako ambayo unaipenda mwenyewe?
Ngoma ambayo ilinifanya mimi nisikike niwe kama Dodo inaitwa Murimudi. Ya, iko na video yake. Alafu kwenye nyimbo zangu kuna ngoma nayoipenda lakini hatukuiachiaga.
Yeah, kwa sababu mix haikuwa vizuri, bosi akasema hii ngoma hatuwezi kuiacha, inaitwa Pambana.
Pambana, unaweza ukatuimbia kidogo, pengine kuna yule ambaye anatutizama ima namwona Damami anatuma anasema kuwa nikuulize ni nyimbo ipi na pengine uliimba kwa nini, tuimbie kidogo kwa.
Eti goli ni za mwanzo, maishani kuna vingi vikwazo. Amka mapema ukachape kazi kwa bidii, maisha sasa ni kufanya kazi kwa sana. Mdharau kazi ufa maskini, utaishije ukiwa mjini? Kijijini kwetu kule kuna jembe, ndugu we acha uzembe, pambana usiku na mchana, pata riziki yako lishawana, pambana bila kutazama, wala usijali lawama. Yeah.
Usijali lawama, usijali lawama unapopambana na maisha. Pengine Dodo, una wimbo huyo, ni kitu gani hasa kiliweza kupelekea kuimba wimbo kama huu?
Huu
Au vile vile changamoto ulizozipitia mnamo maisha?
wimbo unanikumbushaga vitu vingi sana. Afu huu wimbo bosi wangu amenikosea kwa kuona huu wimbo hatukuuachia. Huenda ungekuwa funzo na kwa sababu ni story nzuri. Na niliimba niko na feelings kwa sababu ni vitu ambavyo vilinitokea, vilinipitia. So changamoto bana hii. Yaani wimbo niliurekodi niko nalia. Yaani nilikuwa niko nalia mpaka sasa hivi nikikumbuka siku hiyo hata siamini. Alafu
Kipi kilichokuliza haswa?
no, nilikuwa kwenye siko mood nzuri. Yani nilikuwa niko kwenye matatizo, nilikuwa niko kwenye shida, alafu nilikuwa yani natupiwa vidonge na watu, mwanamke hivi hivi hivi, lakini namshukuru Mungu alhamdulillah hivi ni sawa.
Na pengine ulichozungumzia hasa kunako wimbo wako, pengine unaweza wafahamisha watu ili kupambana na maisha.
Yeah.
Pengine kilichokupelekea ni ile matatizo ya maisha, ama vile vile pengine uliona ni vizuri uweze kuachia wimbo huyo ili wengine waweze kupata mafunzo.
No, unajua kila kitu huwa kina sababu. Yeah. Kila kitu kinakuwa na sababu yake. Kwa hiyo huo wimbo mimi niliuachia niko kwenye mood fulani, niko kwenye feelings fulani, na niliuachia kwa sababu nimeimba vitu ambavyo ni vitu ambavyo vipo. Nimeimba kuhusu wanawake kupambana, tutafute, si wanawake tu, kila mtu, kwa sababu si kusema eti ngo maisha sasa hivi, toka tu zamani inabidi mwanamke ujielewe, yani mwanamke utafute. Pale mwanaume akikosewa na wewe umsaidie. Si kila mwanaume eti kila siku atapata atapata na hapana. Kama wanaume ambao wanafanya kazi zao binafsi, kuna leo na kesho. Leo anaweza kapata, kesho akakosa. Lakini we mwanamama kama unajishughulisha vile vile unaweza ukamsaidia.
Vile vile Dodo, pengine kutokana na historia ya maisha yako, unaona kuwa upande mwingine tunaweza kuzungumzia kuwa mliweza kutafutana na maisha mkingaliki wadogo. Kisa nini? Mama baba yenu aliweza kutoweka, mama alikuwa hajishughulishi na chochote. Pengine na hiyo pia inaweza kuwa ilisababisha kuweza kutoa wimbo kama huyu.
No, mamangu alikuwa ni mkulima, lakini alikuwa ashakuwa mtu mzima, hawezi tena yani. Yani ile kusema kutuhudumia tena au kutugharamia mimi na familia, ilikuwa yani hawezi yani. Yeah. Historia yangu ni siku muda utakuwepo nitaongea vizuri, kwa sababu leo sijisikii hata vizuri kuongea.
Na pengine inakupa uchungu sana ukikumbukia maisha mlioyapitia, ila kwa mtu akikuona hivyo anaona kama uko sawa.
Yeah. Yeah.
Kumbe uliweza kupambana kuweza kufikia hii hali.
Yeah, ni kweli.
Na pengine vile vile unaweza kuzungumzia kazi zako unazifanyia hapa hapa, haujawahi kusafiri kuweza kufanya biashara nyingine au imekuwa?
Yeah, nasafiri, naenda Kampala, naleta biashara kama mnavyoona hapa, nachanga na rafiki yangu. Yeah. Tukipata riziki poa. Yeah.
Mama bado yupo?
Mama yupo. Yeah.
Na bado mnamhudumia kama wanaye. Na pengine kuna yule ambaye anaweza kupendelea kujua we bado binti au
No. Mi nimezaa na nimezaa ningali mdogo na mtoto wa miaka 10 na 2 na 3 hivyo.
Na pengine kwa ugumu wa maisha au ilikuwa ni mapenzi tu?
Naweza nikasema ilikuwa ugumu wa maisha kwa sababu mwanaume ambaye alinizalisha yeye pia alikuwa ni mtu mzima, na isitoshe alikuwa na wake, si kwamba eti mke wake kabisa yani. Kwa hiyo kwa sababu ule ugumu wa nyumbani ikabidi tu nifanye hivyo, nikawa niko naye.
Naam. Ushauri pengine kwa wale ambao wanatutazama kwa mida hii, pengine unaweza kuwa na message fulani ya kuweza kuwafahamisha wale ambao wanaotutazama, pengine na yeye yuko kunako matatizo. Iweje unapopata matatizo ufanyeje ili usije kujikuta siku moja unaingia kunako matatizo?
Kikubwa ni kumwomba tu Mungu kwa sababu nimegundua kitu, huwa tamaa sio nzuri. Ya, tamaa sio nzuri. Unaweza kuwa uko na hali ngumu lakini unatamani yani uforce ili ile hali ngumu ikutokee. Kumbe unakutana unaumia, huku unajiumiza. Wewe utasema hivi mimi ni maskini, acha nipiganishe, acha nikaibe, acha nimpore mtu, acha nifanye escrow kwa mtu. Unakutana sasa unajikomoa.
Ama vile vile wewe usijaukata kauli kwa watoto wa kike unakutana na afanya biashara ya kujiuza mwenyewe.
Ya. Kwa hiyo hiyo yote ni yani ile haraka, yani nifike faster, nifike mbio. Kwa ushauri wangu maisha ni slow. Na tukumbuke hii ni dunia, tunapita, pana leo, pana kesho. Na inabidi changamoto kama hizo zikitokea unamwomba tu Mungu.
Naam, na pengine kwa hivi sasa unaweza ukafahamisha kuwa imefikia sasa unajishughulisha na shughuli mbili ya kuuza manguo vile viatu, maperfume, na vile vile ukiwa ni mwanamuziki. Pengine ukiendelea ukiweza kuendelea kunako kazi zako hizi, ni kitu gani hasa ambacho unajifikiria pengine naweza nikafanya hichi kitu ili niweze kuendelesha maisha?
Ya, natamani niwe na duka kubwa afu la peke yangu. Natamani nifanye kazi yangu ya music kwa sababu ni kitu ambacho nachokipenda. Na huwezi kumwambia mtu eti kiache kitu ambacho unakipenda. Huwa mimi napendaga kitu kama nikipende nikifanye tu. Kwa sababu maisha tunapita, pana kufa. Unaona? Kwa hiyo kama bado ungali hai, na vile vile kumtanguliza Mungu kwa sababu kazi bila maombi ni bure.
Na pengine unaweza kuelezeaje, umeshapata bahati ya kutembelea nchi ngapi?
Nishaenda Tanzania, Uganda, South Africa, Zambia na Zimbabwe. Lakini hapo Zambia na Zimbabwe nilikuwa napita tu. Fasi ambapo nimekaa, naweza nikasema nimekaa South Africa na Dar es Salaam, Kuwait na Dubai.
Na pengine huko kote ulipopatembelea, kote ulikuwa unapata urahisi wa maisha?
Ya, unajua kila kitu ni Mungu na ukijishusha ni lazima. Ya. Yani Mungu aliona tu haiko mimi kila siku nitakuwa kulia, wakulia, wakulia. Mimi ni yatima, mimi sina lolote. Siwezi kujiproud eti na familia, wale wanakwambiaga familia yangu wote ni watajiri, ndugu zangu wote wako Ulaya. No. Ni mimi mwenyewe tu napambana kimpango wangu, leo nitakula vipi, leo nitalala vipi, hivyo tu. Yeah.
Na wakati ulipofika Tanzania, na kwenyewe sababu huwa wanasikia mara nyingi na nipitia nasema kwa maisha ya Tanzania magumu. Sijui upande wako ilikuwa virahisi ulipojielekeza kwenda Tanzania?
No, si virahisi. Kwanza niliibiwa simu vile vya kudanganya, unaona mimi ni star, sijui nini. Niliibiwa simu. Nikawa nafika tu kama waliona mshamba mshamba huyu wa wapi, nikaporwa simu.
Wakakuingiza mjini, wanakuingiza kuingiza mjini.
Nikaporwa simu, nilikuwa natoka kazini. Maisha kweli si marahisi. Kwanza kule nyumba si kama hapa kwetu. Mtu unaweza ukalipa kodi mwezi mmoja, miezi miwili. Kule wanalipia mwaka ndugu yangu. Yaani kodi ni mwaka.
Hauna hiyo pesa.
Unaona? Basi utalala nje. Ya, lakini Mungu akanisaidia, ile kupendwa na watu, kuongea vizuri na watu, nikapata mtu akanipa sehemu ya kuishi bure. Yaani nilikuwa naenda kazini, yani safi tena nyumba nzuri kweli. Kuna watu wana roho nzuri hapa. Ya.
Na vipi unaweza kuzungumziaje kuhusu kujua namna ya kuishi na watu wengine?
Ya, ni vizuri tena vinasa. Kwanza kujua kujishusha. Ukiwa mtu ambaye unayejitambua na unajua kujishusha, hicho kitu kitamsaidia kila mtu. Mimi ndio vitu ambavyo vinanifanya mpaka nafika hapa niwe kama mimi. Umeona? Ya, kujishusha kwanza. Mimi ni mtu ambaye nikimkosea mtu kidogo, Mbele ya yote kwanza, yani huwa samahani iko kwenye mdomo wangu. Karibu sana kumwomba mtu msamaha, lakini kuna mtu mwingine kama mimi nimwombe msamaha, yeye ni Mungu. Nimwombe msamaha, yeye ni nani? Hujui yule ambao kama umemkosea ukimwomba msamaha, huenda kesho ndo anakusaidia. Yeah.
Na ikiwa tunamalizia malizia Dodo, pengine unaweza kuzungumziaje kuhusu ushauri kwa wengine wa kina mama ambao pengine anaweza kuwa ameanzisha biashara, anakati biashara imemshinda, pengine ameanza biashara fulani, kama vile umeweza kutuzungumzia kuwa ulikuwa unafanya mambo ya salon, ukaona yameshindikana, ukasema acha nianzishe mambo ya biashara. Pengine kuna mwingine mwanamama anatutazama kwa mida hii, anaweza kusema mimi nilifanyaga biashara fulani nikanishinda, nimekaa. Pengine unaweza kuwa na wito ima ushauri kwa mwanamama kama huyo, ima mwanadada kama huyo.
Unajua kila kitu ni nia, na kwenye nia kuna njia. Kama umefanya hiki kikishindikana, jaribu hata kwa kingine. Usisubiri eti kama uko na rafiki yako ambaye anaendaga Dubai, eti subiri fulani anipeleke. Nenda tu mwenyewe, weke tu Mungu mbele, uende mwenyewe. Ushauri wangu ni kwamba si vizuri kukata tamaa kwenye maisha, kwa sababu Mungu anabarikiaga kama unamwomba Mungu na nia moja. Hapana kusema Mungu naomba unipe mtaji. Yaani unasema tu kumdomo hauamini. Omba Mungu na uviweke kwenye roho yako, uweke nia. Na waamini wa Mungu, mimi najua utanipa tu. Unaona? Na utapewa. Lakini kama ukisema kitu kama haujiamini amini vile, wezi ya na bidii, bidii kwanza yani.
No, jishughulishe vile vile.
Unaona? Unamwomba Mungu anakusaidia. Ukiona hichi kinakataa, uende kwa hiki. Unaweza kuwa una mtaji wa 100,000 ukaanza nyingine 100,000.
Naam.
Yeah.
Na pengine unaweza kutuelezaje kuhusu changamoto ambazo zinazowakumba sasa wanamuziki, wanamuziki ambapo tunazungumzia wanamuziki wa kike. Pengine kuna baadhi ya changamoto ambazo zinazowafikia.
Kama kwa upande wangu mimi, kwa sababu sometimes napendaga nijiongelee mimi kama mimi. Sipendagi mimi nimuongelee mtu fulani au niseme sisi tuko hivi. Kiupande wangu changamoto ni nyingi sana. Kuna wale watu kama kuna mtu anaweka comment, wao juu imba. Ona hichi kidemu yani. Changamoto ni nyingi sana sana tu ambazo zinatukuta, lakini ya hivi ni sawa.
Kuhusu maproducer.
Maproducer wako poa, sasa unaenda na hela yako.
Na kuna baadhi ya wanamuziki wao wanazungumzia kuwa unapokuwa studio kuna wanaweza wakakuambia mambo ya mapenzi. Ukisema kutolea nyimbo fulani
Ili iwe nzuri zaidi.
iwe nzuri.
Ukipenda. Kama ukipenda inatokeana mwanamke ukijiweka banakwambia wigizigiseke bakuyoza umwavu. Kwa hiyo ukijiachia wanawachangamkia.
Bwana.
Yeah, lakini kama uko serious na ni kitu gani unachokifanya.
Naam.
Poa, sasa wewe mwanamke utalagana wa producer wote. Itafika wakati sasa ukienda kurekodi yani hawa, yani hata unaenda na hela yako na ukatalia kwa sababu anakujua udhaifu wako nini hivyo.
Na pengine unaweza kuelezeaje ikiwa tunaagaaga, pengine unaweza kuelezeaje kuhusu msimamo wa mwanamke unapofanya biashara, ikiwa upande wako unatembelea nchi mbalimbali, kama vile umetuzungumzia unakwenda Dar es Salaam kutafuta biashara, unaenda Uganda kutafuta biashara. Isitoshe vile vile wewe ni mwanamuziki, pengine unaweza kusema mwanamke vipi anaweza kujishikilia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanajifikiria kuwa mwanamke anapoanza mambo ya biashara anaanza kuwa anafanya mambo ya kuimba, anakuwa muhuni. Kuna mtu hata upande wake hakusogelei kabisa, anajua huyu mwanamke ni muhuni wa kushindikana.
Mtu kuwa muhuni, yani unakuwa umeamua wewe. Yani umeamua wewe, umeamua nifanye hichi kitu. Ya, na lazima kitakuwa. Lakini kama ukijisimama wewe kama mwanamke. Mimi wakati nilikuwa naanza muziki kwanza familia yangu ilikuwa haitaki. Kwa sababu hivyo hivyo unavyoongea, yani wanajua kama wanamuziki ni wa malaya, wanamuziki hawana lolote, hawana kitu. Nakumbuka kipindi nilikuwa na show Rumonge. Yaani mamangu alikuwa hata hapendi nende kwa sababu alikuwa anajua wale wa vijana ambao tunaenda kufanya nao show akina Dr. Cloud akina nani, walikuwa wanajua hawa watalalana huko ovyo. Lakini hapana, inatokeana na wewe mwanamke umejitengenezaje. Yeah.
Na pengine heshima mwanamke unajipa mwenyewe.
Yeah, mwenyewe kabisa.
Naam.
Yaani ukijifanya Kila mtu ndio hivyo unatupa 6. Yeah.
Naam. Tusitoe shukrani za dhati kwako Dodo.
Asante pia kwa kunitembelea. Na karibuni wateja jamani. Hivi mimi nashinda kazini, wasifikiri kama nashinda tena nyumbani. Nashinda kazini lakini sometimes si kila siku.
Na pengine unaweza kuwa na ombi fulani kwa wale ambao wanakutazama.
Sapoti watu wenye wako nje, watu wenye wako hapa, sapoti, sapoti jamani, mtu inue tusonge mbele wasanii. No.
Naam, asante sana Dodo. Tuzidi kutakia mafanikio mema.
Amina, nawashukuru pia, karibuni tena.
Ndiyo. Asante sana wapenzi watazamaji wa ASOV TV kwa kuweza kutupa muda wa kuweza kufuatilia kwa karibu kipindi chetu hiki ambacho tuliweza kuzungumzia mwanamke na kujishughulisha, ambapo tulikuwa na mwanadada ambaye anaitwa
Dodo Burundi.
Mwajuma Dodo Burundi, ambapo aliweza kuzungumzia historia ya maisha yake. Unaona kuwa ni historia ambayo iliweza kuwagusa. Pengine kuna baadhi ya watu ambayo iliweza kuwagusa kwa karibu kabisa, ikiwa alilelewa, mama yake alikuwa ni mjane, baba yao alifariki akingaliki mdogo, amelelewa kwa shida, alianza kupambana na maisha akiwa mdogo, kama vile aliweza kutuzungumzia miaka 7. Pengine ni wito tu kwa kina mama wale ambao pengine ana mume wake anategemea mume wake ndo kila kitu. Unaona kuwa ikiwa maisha yanabadilika, historia ikibadilika, mume anapofariki inakuwa ni shida kubwa kwa mwanamke. Na vile vile umeweza kusikia kuwa mwanamke pambana na maisha ili uweze kujikwamua na maisha. Na vile vile unapofanya shughuli zako, kuwa makini sana na shughuli zako, isije kuonekana kwa mwanamke unapojishughulisha, unapokuwa na mambo tofauti, inakuwa ni mambo ya kujiuza, inakuwa ni kutupa samani, unajitupisha samani, itakuwa sio vizuri. Nisitoe shukrani za dhati kwa wote ambao mlikuwa mkitutazama kwa karibu. Shukrani za dhati kwa kundi la ASOV popote pale mlipo duniani kote. Kuna wale ambao kundi la ASOV wa mama ASOV wanaopatikana Marekani. Kuna wale ambao wanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna wale ambao wanapatikana Tanzania, kuna wale ambao wanapatikana hapa hapa Burundi, na vile vile hatujawasahau wa mama mami vile vile na Dajane, ukiwa unatufuatilia kwa karibu, vile vile Papa Aporte Pierre. Saluti sana, tunakuheshimu sana, salamu za rambirambi ziweze kufikia. Nisitoe shukrani za dhati kwa kundi lote la ASOV popote pale mlipo. Natumai kuwa hutosahau kuweza kusubscribe na vile vile comment ikiwa utawezekana. Na vile vile sisi ni binadamu, pengine unaweza ukakosoa kidogo ikiwa kuna nafasi ya kuweza kukosoa, tufanyeje ili muweze kupenda mambo yetu zaidi. Shukrani kwa wote, ulikuwa nami Ashura Kasiim ambaye niliweza kuletea kipindi hiki. Vile vile na pengine unaweza kuwa na maoni fulani. Tusitoe shukrani za dhati, tukutakie siku njema. Bye bye na asanteni sana kwa kuweza kutufuatilia kwa karibu.